Habari, jina langu naitwa Dr. Juna Kamafa, ni daktari Kitonka Medical Hospital. Karibuni. Leo tutaongelea swala la mvi. Mvi ni swala la kawaida kwa wazee, lakini leo nitaongelea tatizo la mvi kwa vijana wadogo, manake kuanzia miaka 25 mpaka 45 au chini ya miaka 45, lakini mtu huyo ana develop mvi. Okay. Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha kijana ambaye anapata mvi. Na sababu ya kwanza ambayo ni kubwa sana ni genetic, yani ni nature kwa familia hiyo, ndivyo walivyo, DNA yake inamfanya kwamba akifika umri huo anakuwa na mvi. Huwa ni kawaida kwa labda ukoo fulani, familia fulani, kwa sababu ya DNA zao, maumbile. Sababu ya pili ambayo ni most common kwa vijana kupata mvi kabla ya muda wake, tunaita premature mvi, ni deficiency, yani au upungufu wa baadhi ya vitamin. Kwa mfano vitamin E, vitamin D ambazo ni muhimu sana katika kufanya kuleta ile melanin, ule weusi wa rangi kwenye nywele au kwenye ngozi ya kawaida. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo ni vitamin deficiency au upungufu wa vitamin. Most common vitamin D na vitamin E. Okay. Sababu ya tatu ambayo inasababisha kijana kupata mvi ni lifestyle, aina yake ya maisha. Kwa mfano vyakula anavyokula, manake vyakula ambavyo vinamletea upungufu wa vitamin kama samaki, mayai, ni vyakula ambavyo ni vya muhimu kumletea hivyo vitamin ambavyo vinamsababishia apate mvi. Lakini kipengele kingine cha lifestyle ni smoking, uvutaji wa sigara. Ule moshi unaenda kuhinda hiyo melanin ambayo inaenda kusababisha rangi nyeusi kwenye nywele, ni melanin. Kwa uvutaji wa sigara ule unaenda kuhinda pale na moshi. Moshi ndo sababu kubwa sana. Mteja tufanye kwa Kitonka Hospital, mgonjwa amekuja anasema, "Dokta, mbona mimi nina umri mdogo alafu nashangaa kwamba napata mvi nikiwa na umri mdogo." Kwa hiyo unaanza kwanza ku take history, proper history taking, kwamba kwenye familia pakoje, baba alianza kuwa na mvi akiwa na umri gani, kaka zako, wajomba, familia za upande wa baba, upande wa mama, kuangalia kama genetically huu ni ugonjwa wa DNA au vinasaba. Na kama uki rule out kwamba hii sio DNA, kwa sababu matibabu ya hizi mvi yanategemea na sababu. Kwa kuna sababu ambazo hazitibiki, lakini hivi vitu vingine kama vitamin deficiency, mgonjwa amekuja kwetu anatuambia kwamba, "Dokta, nimeshangaa naanza kupata mvi chache, lakini zinaenda zina grow very fast, zinaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, mvi zinazidi ku increase." Kwa hiyo unamsupplement na hizo vitamins ambazo unahisi huyu mgonjwa kakosa. Kwa hiyo unampa hizo vitamins, multivitamins au specific, unaenda kwenye vitamin D au vitamin E, unamwambia tumia hivi vidonge, kuna vipo ambavyo ni vidonge, lakini pia unamuadvise kwenye diet kwamba tumia samaki, tumia mayai na vyakula vingine ambavyo vinamuongezea vitamins. Lakini pia kwa watu wengine ambao labda ni hizo autoimmune diseases, mara ya kwanza nilisema kwamba kuna magonjwa ambayo mtu akiwa nayo yanamsababishia mvi kugrow kwa spidi kubwa. Kwa hiyo yale magonjwa ukiyatibu, manake automatically na mvi zitaanza kwenda zinapungua. Kwa hiyo kama mtu ambaye ana ugonjwa ambao ni primary, manake mvi ni secondary, yani ni zao la ule ugonjwa ambao huyo mtu anao. Basi ukitibu ule ugonjwa, basi kama hizo autoimmune diseases Manake huo ugonjwa wa mvi pia utapona. Okay, sababu nyingine kama hizo diet au lifestyle tumesema, kwa ni kumshauri pia mgonjwa ku reduce mpaka kukata, kupunguza mpaka kuacha. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye anavuta sigara au diet yake pia sio nzuri, tunawashauri wagonjwa wetu watumie balanced diet na kupunguza risk ambazo zinampelekea mgonjwa kupata mvi kabla ya muda wake.